Habari za muda huu ndugu zangu. Sasa nataka niwaeleze namna ya kurudisha mafaili ambayo ulikuwa umeyafuta wewe. Kwa mfano hapa, labda tuangalie faili ambalo nimefuta. Hili hapa. Hii nichukue nimefuta kwa bahati mbaya hii. Naifuta hapa lakini imetokea kama ni bahati mbaya nimefuta. Kwa hiyo nakuja kwenye recycle bin hapa nitaiona. Hii hapa ambayo nimefuta kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kuna namna mbili ya kurudisha. Namna ya kwanza ndo kama hii hapa, utatumia njia ya kurestore na kukati. Hii namna ya kwanza, hii namna ya pili. Kwa hiyo nikirestore hapa itarudi kwenye faili lake lile. Kwa hiyo nimefuta kwa bahati mbaya. Narudi kwenye faili lake nitaipata tena hapa. Hii hapa tena. Namna ya pili, hii tena naifuta tena hii namna ya pili. Hii naifuta tena hii. Hiyo. Nitakuja tena hapa nitakati. Nitatumia kukati. Kuja kwenye recycle bin hapo nitatumia kukatia hapa. Nitakati. Hii naweza kaeka sehemu yoyote nataka, mimi sio kwenye faili ile tena mara kwanza. Kwa hiyo destination file naweza nikaikata hapa. Hii hapa hii. Ambako hapa ipo na hii hapa. Umeona imeshakuja hii. Hii hapa. Hii tena hapa imesharudi tena hapa, ndio hii hapa imerudi hapa. Hapa nikiamua tu nafuta. Narudisha vile vile tena, mfumo ni ule ule. Nakuja kwenye recycle bin na kwa hiyo njia ya pili, njia mbili tumeshajifunza, lakini ukizifuta hapa hizi kwenye recycle bin, ukifuta kujirudisha kwake mpaka utumie software. Naweza nikafanya hivi, ila hapo mpaka utumie software kuzirudisha. Huwezi kurudisha kwa njia ya recycle bin. Kwa software inawezekana, sio tena kwa recycle bin. Recycle bin ukisha delete hapo recycle bin moja kwa moja, basi tena huwezi ukazirudisha tena. Tutakuja tutaangalia namna ya kurudisha mafaili kwa njia ya software. Asanteni kwa kunisikiliza.